Bodi ya ligi TPLB juzi usiku ilitangaza mabadiliko ya kanuni ya usajili wa nyota kigeni kwa kusema wachezaji wote 12 wanaosajiliwa na timu moja wanaruhusiwa kucheza mechi moja, jambo lililoibua wadau waliopokea kwa mitazamo tofauti tofauti. Klabu kadhaa nchini msimu huu basi zimeweza kushindana kusajili nyota wa kigeni, huku baadhi yao wakianza kupata umaarufu mkubwa kama vile Stephane Aziz Ki, Gael Bigirimana, Augustine Okrah, Nelson Okwa, Kipre Junior, Tape Odinho na Al Ahamada kabla hata ligi kuu bara haijaanza siku hii hapa ya leo. Badiliko hilo la kanuni kutoka klabu kuruhusiwa kusajili wachezaji 12 na kuwatumia 8 tu katika mchezo mmoja na sasa kuruhusiwa wote imewafanya wachezaji wa zamani kutoa maoni yao, baadhi wakiifagilia na wengine kuiponda. Nyota wa zamani wa Real Moro, Simba na Taifa Stars Fikiri Magoso alisema wachezaji katika timu wanaosajiliwa 30 hao 12 hutumika itafanya wapiganie namba, jambo ambalo litaongeza uhai katika timu. Mimi sioni shida hata kidogo, hiyo itamfanya kila mchezaji kuzinduka kuhakikisha inaingia kwenye kikosi cha wachezaji 20 wanaosafiri na baadaye kupambania 18 na mpaka 11, alisema Magoso na kuongeza, mimi bodi ya ligi naiunga mkono, mpira sio mchezo wa kubebana, itakuwa challenge nzuri sana kwao, hasa hawa wazawa ambao wanajisahau sana. Kocha wa Geita Gold Fred Felix Minziro alisema wazawa hii fursa kwao kujituma na kujitambua, wajibidishe sana kwa kuwa mpira umekuwa ajira, ndiyo maana hata timu ndogo zinajituma kusajili wageni. Timu kubwa zina uwezo wa kununua wachezaji hao, ila sio timu ndogo. Kazi kubwa sana. Hata mimi naona kuwapa changamoto kina Zoran Maki wa Simba na Nabi wa Yanga napata kitu sana na kujiheshimu, alisema Minziro. Peter Manyika, kipa zamani wa kimataifa wa Tanzania, alisema kuna upande mmoja ni sawa na mwingine sio sawa, hasa katika timu ya taifa kuzidi kupoteza mvuto. Mimi naona ni sawa na sio sawa. Kama wachezaji wetu wazao wakijielewa itakuwa bora kwao, lakini wakiendelea kama walivyo, kazi kubwa sana, maana wenye uwezo mkubwa wa kusajili wachezaji hao ni Simba, Yanga na Azam, alisema Manyika. Huku Abdalla Kibadeni alipinga kanuni hiyo kwa madai itapoteza uhai wa timu ya taifa ambayo kwa asilimia kubwa inategemea wachezaji kutoka timu kubwa. Sio sahihi, itawanyima kucheza hao wachezaji wazawa na timu ya taifa kupata wapi wachezaji wazuri kama wangesajili 12, ila waruhusiwa 3 ingekuwa bora sana, lakini kwa 12 ni wengi sana, maana timu zinazotizamwa wachezaji wao kuitwa hizo zenye uwezo wa kusajili, alisema Kibadeni. Kwa hivyo hapa tunaona kuna mvutano wa huku na kule kwamba kusajili kwa wachezaji wa kigeni wanaruhusiwa 12 na kanuni ilikuwa inasema 8 wanaruhusiwa katika mchezo husika. Yani pale msiku mchezo unaocheza basi wachezaji ambao watakalia benchi na watakuwa uwanjani wa kigeni wawe 8 tu, na hao wengine wote wawe wachezaji wazawa. Lakini kwa sasa hivi wameruhusiwa wote 12 kukalia benchi kuingia uwanjani, basi wote 12 wanaruhusiwa kuanza katika mchezo husika. Wewe una maoni yapi? Hebu niambie hapo chini kunako comment section. Je, hili swala ni sahihi ama sio sahihi? Bodi imekurupuka ama vipi? Utaniambia hapo chini kunako comment section. Pia usisahau tu kusubscribe, ndio kitu pekee. Mimi naitwa Rehema Kavishe, langu jina ni kusitu. Endelea kuungana na mimi kunako habari zingine kadha kadha ambazo tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.